Kuna baridi kali kwelikweli, yani huku juu kileleni huku. Kuna baridi kali, ngoja nijiponze hata namua kabisa.
Ndio, kwa siku ya kesho watani wako watakuwa na mchezo dhidi ya Tabora United. Je, utaendelea kukaa kileleni au kesho ikifika mnashuka kileleni?
Kwanza waambieni watoto wa Mudi, mimi sina mtani ambao mwenye pira papatu papatu. Mimi sina mtani ambaye anaitwa mtoto wa Mudi. Kuelekea mechi ya kesho Tabora United dhidi ya watoto wa Mudi aka Vibaka ambao tumewakurupusha leo kwenye msimamo wa ligi. Mtoto wa Mudi kesho marefari wakiwa fair. Toto la Mudi linakwenda kupasuka tena mapema tu. Ukiangalia ubora wa Tabora pamoja na wale watoto wa Mudi, kama refari kesho atakuwa fair, toto la Mudi kesho linapasuka mapema tu kaka. Kwa sababu Tabora angalia amenifunga mimi bingwa wa nchi mwenye ubora wake. Amemfunga Azam ambao kwenye msimu uliopita yeye ndo makamu wa rais. Kwa sababu unaposema makamu wa rais na maana Azam alikamata nafasi ya pili. Si ndio hivyo kaka? Sasa kama amenifunga mimi ambao ni rais, amemfunga makamu wa rais ambao ni Azam. Sasa unakwenda kufungwa, yani Tabora kubali kufungwa na mtu aliyokamata nafasi ya tatu aka wale wabobojaji, na mimi nitashangaa kweli kweli. Ila mimi najua kabisa toto la Mudi kesho, ukisikia kwamba mtoto kautaka kesho, mtoto wa Mudi kesho achomoke. Kama unavyoona sasa hivi najidai huku juu napigwa na baridi. Kwa hiyo sasa huku juu sishuke mpaka nakwenda kutangaza kombe la Golden NF. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunapiga masefi. Na masefi haya tunapiga mpaka sasa toto la Mudi linapiga sefi likiwa lina kombe. Mimi napiga sefi mpaka ubingwa. Mimi sishuki tena huko kaka. Jumatano tutakutana hapa hapa nikiwa na jimwamba fai kule juu kwamba mnaniona kidume bado natamba. Mtoto wa Mudi kesho atoki kaka. Sema marefari kesho naomba wewe fair. Hey, mi
Musa, achia twende kwao.
Baba.
Baada ya mechi hii kuna mechi na mtani tarehe 8. Unazungumziaje?
Kwanza mimi kwa nimekukatalia, sina mtani anayepiga papatu papatu aka kubebwa. Mimi nimetoka mechi hii, mechi inayofuata dhidi ya Ken Gold hapa hapa, ambaye amemsajili yule Toto Tundu Morrison hapa hapa. Nikitoka hapo nakuja kucheza na KMC hapa hapa. Nikitoka hapa nakuja kucheza na yeye namfuata yule Masaubwile. Nikitoka Masaubwile nasafiri kidume mimi namfuata yule ni Mashujaa aka mkopesha mabeseni. Nikitoka namfuata Pamba. Nitakaporudi na Pamba tarehe 28, nitakaporudi sasa from to Dar es Salaam, mtoto wa Mudi tarehe 8 huyu hapa mwezi wa tatu, nitakacho nitambonda, nitambomoa. Na mechi hiyo tarehe 8 ya mwezi wa tatu, benchi zima la ufundi la watoto wa Mudi na kwenda kulisambaratisha siku hiyo. Mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara nimefanikiwa kusambaratisha benchi la ufundi la Fountain Gate. Uongo? Sasa nimesambaratisha benchi la ufundi la Fountain Gate. Sasa tarehe 8 mwezi wa tatu, shuhudieni mauaji halaiki ya Atomic ninapokwenda kusambaratisha ile benchi la ufundi la watoto wa Mudi. Kaka, mimi sichezi na watoto kaka, mimi nacheza na watu wazima. Kwa sababu ninavyosema mimi nacheza na watu wazima, mimi na ubora wangu mimi. Na ndio maana mimi naongozwa na Yanga, naongozwa na mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi kiti chake kipo Moroko kule. Uongo kaka? Hey, mwenyekiti wa vilabu vyote duniani. Lakini nani yule mwenyekiti wao nani Mangungu? Hata ukigugu sasa hivi unamwona yupo nani, yupo kwa Mpalange kule. Lakini engineer yupo kwa Mpalange, lakini engineer Hersi yupo Moroko kule. Hata Ally Kamwe mwenyewe alikuwa Moroko kule. Lakini ukigugu ame msemaji wao, ukigugu unamwona yupo nani, yupo Bonyoko hapo. Sasa mimi siwezi kuongea na watu, ni kikundi cha wahuni kaka.
Shetani. Leo tumeona Stephane Aziz Ki amepoteza mkwaju wa penalty. Hilo swala nalizungumziaje? Maana Stephane Aziz Ki pia ameonekana ni mchezaji ambaye anapoteza sana penalty.
Kwanza nikwambie penalty haina mwenyewe. Unajua macho na macho mkitazamana wanasema miguu ya mtu mzima. Ile penalty kaka, sikwambie mtu. Alafu eneo lile unaweza ukaona kupiga penalty ni rahisi. Kaka, mmetazamana hivi kaka we. Hata huyo Simba mwenyewe Polino akwambia mkali. Mkitazamana mkodole macho Simba anageuka mbio. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba penalty hazina mwenyewe. Wanakosaga penalty kina Fernandes nini Aziz Ki. Alafu sasa penalty za tunaona zilikuwa mbili. Sasa haya kwa mfano tungeshinda mbili. Wewe unafikiri ingekuja takwimu gani kwa watoto wa Mudi? Si ndio wangesema Yanga ashinda goli 5 penalty 2. Kwa hiyo ndio maana ile penalty ya kwanza tukaona wao kwa sababu nani Kagera Sukari yake wanakulungumbe wanapiga papatu papatu watakuja kumkwangua mwingine. Na kweli uliona wamemkwangua, tumepanda penalty ya pili. Haya tungepata na ile. Kwa hiyo sisi penalty kwanza waga tuhesabu penalty za watoto wa Mudi. Wakishapelekewa moto wale ndio utakuta vipenati. We katika mechi 15 wana penalty 13. Yaani magoli penalty 13 mechi za kawaida walizoshinda kwa kawaida. Mechi 10 na nani, mechi mbili tu. Kwa hiyo mimi kwenye hadhi ya penalty mimi simo. Na ndio maana hata wachezaji wanavyofuliwa, waga nafuliwa kwamba tunakwenda kupiga pira winome, kwamba magoli yote ni blockbuster one misery. Hao magoli ya penalty wacheni watoto wa Mudi ndugu zangu.
Shetani, swali lingine pia.
Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki wachezaji ambao pia wanahusishwa kuuzwa mwisho wa msimu huu. Je,
Na nyinyi bwana, nyinyi hivyo ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Mimi najua wanaozagaza haya maneno haya ni watoto wa Modi. Tuambie ligi kuu Tanzania bara imeshaanza, imesharudi leo tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo nataka tutoe kwenye reli kwanza. Waambieni hivi, mali ya serikali haiuzwi. Tunamaliza msimu huko sasa kuelekea msimu ujao 2025 26 ndio tutaanza kujadili nani aende nani abaki. Nikwambie kitu, wanaozagaza maneno haya ni watoto wa Modi. Watoto wa Modi wanataka wachezaji wa Yanga lakini wanashindwa. Kwa mfano msimu huu ligi kuu Tanzania bara kwenda kwanza, walimbandika mpaka na nani na jezi nani Aziz Ki. Aziz Ki si yule pale bado tupo naye na tunatamba naye. Dirisha dogo hili hapa walimbandika jezi Pacome, yule pale tunatamba naye. Mzize walikuwa wanamtaka yule pale tunatamba naye. Kwa ogopa matapeli, mali ya serikali yauzwi. Sasa tuwaambie watoto wa Modi, wao hazi yao kuchukua kina Debola, hazi yao ni kuchukua kina Mpanzu dakika 60 ulimi ndala yule, hana pumzi yule. Kwa hiyo kwenye hazi ya kina Aziz Ki, unajua nikwambie kitu, yani watoto wa Mudi ili wamtake mchezaji wetu, yani watoto wa Mudi wale wao wanyoe. Sasa wanamjua Aziz Ki alimnyoaga yule Manula mpaka leo mbavu zilienda upande, mpaka leo ile block basa one missile, mpaka leo Manula kilalaga anabaki anaweweseka anaota. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mali ya serikali iuzwi, tupo nao na tunatamba nao. Mechi ikishaga unaonaga mashabiki wa Yanga wanavyohapa hela wachezaji hapa. Na hii tulishuhudia kwenye mechi ya Dube, tuliondoka na mpira hapa. Dube aliondoka na begi zima mpaka akaita punda akabeba hela ile. Je, hela ilivyokuwa nyingi. Anakuja Pacome juzi juzi mechi ya Fountain Gate. Aliondoka naambia mpaka akaitanua gari kaja kubeba hela hapa. Sasa aondoke aende wapi? Kibwana kaka. Kwanza muambia mpaka sasa hivi nani kocha wetu Ramovic mmewambia kwamba amepata tuzo ya kocha bora mwezi Desemba. Mmewambia kwanza. Alafu mmewambia kwamba mchezaji bora wa mwezi Desemba mmewambia kwamba ni Mzize. Hao hamjamwambia. Lile ndio striker la kimataifa kutoka Iringa. Si wa yetu tukiwaambia tuna ubora kweli kweli. Haya kwao kuna nani kule? Hatuchezi sisi na hatuchezi na watoto. Mtoto yake ni Nepye, hawezi kucheza na sisi. Mtoto wa Mudi ni mtoto sana. Ukitaka kuamini ni mtoto sana, subiri mwezi wa 3 tarehe 8 nitambonda na kwenda kusambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi lile. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, na ndio maana leo tumekutana kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square hapa. Ila leo tumeshindwa kutimiza, lakini tumewapa kitu cha 4G, tumepanda kule juu. Yaani mpaka sasa hivi mimi baridi inanipiga huku juu ile mitoto. Da. Unasema?
Mmetamba kwa masaa 12 tu.
Sasa ukisema masaa 12 toto la Mudi wewe kwa papatu papatu zile, una imani kweli nakwenda kushinda kesho? Nimekwambia na wasiwasi kesho wale Tabora nakwenda kusambaratisha benchi la ufundi la watoto wa Mudi. Maana kihama anachokwenda kukutana nacho mtoto wa Mudi kesho, atapigiwa pila winome pila uyangasule kule. Benchi zima wanakwenda kulisambaratisha. Katika watu ambao hawana utulivu, hawana watoto wa Mudi. Eh bwana, si tupo hapa. Jumatano tutakutana hapa hapa. Vichwa vya habari, waandishi habari mtasema wenyewe kwamba wale Tabora wasambaratisha benchi la ufundi. Kesho mkuu wa mkoa wa Tabora yupo uwanjani. Akiwa maana mpaka sasa hivi yule mkuu wa mkoa kawaidi milioni 500 na kashawapa advance milioni 250, bado 250. Hiyo nyingine anakwenda kuagea kesho. Na yeye anasema yupo kama Mama Samia Suluhu. Mpira ukiisha tu pesa hapo hapo uwanjani. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi kwa papatu papatu zile kaka? Mimi kwanza nachoshukuru mpaka sasa hivi nacheka ha ha ha. Kupigwa na baridi huko juu, baridi kali sana. Mimi mbona mnifunike nyie? Nifunikeni nashuka jamani, baridi kali sana. Nifunikeni jamani, baridi kali. Maana du. Hapo huku naendelea kula.